Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baada ya Harmonize na Posh Queen kuachana, yamekuwa yakiongelewa maneno mengi sana haswa haswa kwenye mitandao ya kijamii kumuhusisha Harmonize kutaka kumrudia mwanadada Kajala. Sasa Juma Lokole siku ya leo ameweza kutupa ukweli kumuhusu Harmonize kwenye penzi la Kajala. Amezungumza na kusema kuwa Harmonize aliweza kumtafuta lakini ili aweze kumwombea msamaha kwa Kajala, na akaongea na Juma Lokole kumuhusu Kajala kuwa bado anampenda sana Kajala, lakini pia anatamani sana waweze kurudiana. Na Juma Lokole amezungumza wazi na kusema kuwa Harmonize anateseka sana na penzi la Kajala, lakini pia ameshatafuta watu mbalimbali ili waweze kwenda kuongea na Kajala, lakini Kajala hataki kabisa kuongea naye. Lakini Juma Lokole ameweza kutufungukia wazi na kusema kuwa Kajala ana mahusiano yake ya siri, lakini pia Kajala ana deti na Mchina, yani mtu ambaye ana asili ya Kichina, na hivyo penzi lao ni la muda mrefu tu tangu Kajala aachane na Harmonize. Kajala alianza mahusiano yake na huyo Mchina, na mpaka sasa hivi unaambiwa Kajala anatunzwa na huyo Mchina, lakini pia Kajala amekatazwa na Mchina kufanya mambo ya movie wala asifanye kazi ya aina yoyote, na Mchina ndiyo anamgharamikia kila kitu, na hivyo na ndio maana Kajala mpaka sasa hivi amepata kiburi kizito pale ambapo Harmonize anamhitaji yeye anakuwa hamuhitaji na wala anamringia namna gani kama hivyo. Juma Lokole ametuweza kutuweka wazi kuwa Harmonize hana chake kwa Kajala kwa sababu Kajala tayari ana penzi lipya, japokuwa Harmonize mpaka sasa hivi anatamani sana kurudi kwenye penzi lake na Kajala, yani anampenda sana, lakini ameshatafuta watu wengi sana ambao wana ukaribu na Kajala ili aweze kuombewa msamaha kwa Kajala bwana. Lakini Juma Lokole ameweza kutuachia wazi kama hivyo, lakini pia ameweza kutufungukia kuwa mpenzi ambaye wa Kajala kwa sasa hivi ni mtu ambaye sio hapa Tanzania, ni mtu wa nje ambaye ni Mchina, lakini hawezi kumsamehe kabisa mwenzetu Harmonize kwa sababu anaamini Harmonize ndiyo aliyomfanyia makosa, lakini pia hakuweza kujirekebisha makosa yake na baadaye akaamua kuwa na mahusiano yake mapya na Posh Queen. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Juma Lokole kuweza kutufungukia wazi kuwa Harmonize bado anamlilia Kajala, lakini Kajala tayari ana mahusiano yake mapya tofauti tofauti? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya channel hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.